Mathayo 6 mstari wa 19-21, Biblia inasema msijiwekee hazina duniani. Mwambie mwenzio, unaona andiko lenye lilivyo? Na nafikiri karibia kila mmoja anajua ile andiko. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Mstari wa 20, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utapokuwapo na moyo wako. Hazina ni nini? Hazina ni nini? Hazina ni nini? Kwa tafsiri yangu nyepesi na ya kawaida kabisa, hazina ni mali, ni fedha ama vitu vya thamani kwa ajili ya kusaidia maisha ya mtu ya sasa, ya baadaye, na pia kipindi ambacho mtu ana uhitaji. Acha nirudie. Hazina ni mali, ni fedha ama ni vitu vya thamani kwa ajili ya kusaidia maisha ya mtu ya sasa, lakini na maisha yake ya baadaye. Nikisema baadaye naongelea kesho na kesho kutwa na huko future. Sawa sawa. Lakini vile vile ni vitu vya thamani ambavyo vipo kumsaidia mtu wakati wa uhitaji. Wangapi ameelewa tafsiri yangu? Acha nirudie mara ya mwisho. Hazina ni mali, ni fedha ama ni vitu vya thamani ambavyo lengo lake ni kusaidia maisha ya mtu, maisha yake ya wakati uliopo, lakini wakati unaokuja, future yake, nikiwa na maana kesho yake, kesho kutwa yake, uzeeni, sawa sawa. Lakini vile vile kwa ajili ya kumsaidia wakati wa uhitaji, tunaita hazina. Sijui kama tafsiri yangu iko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyepesi ningeweza kusema hazina ni security ya maisha. Hello? Hazina ni security ya maisha ya mtu. Hazina ni Mister Vedasto, hazina yako ni security yako ya sasa hivi, lakini ya maisha yako ya kesho na kesho kutwa, lakini na pale uhitaji utakapoibuka, kuna sehemu utaweka mkono haraka na uwe salama. Hello? Hello? Tunafuatana watumishi wa Mungu. Hiyo inaitwa hazina. So treasure, hazina ni security. Kwa hiyo kibibilia ni kwamba unatakiwa uwe na hazina. Amina. Unatakiwa uwe na nini? Na hazina. Hazina ni kibibilia. Mimi nakwambia naipenda NVC kwa sababu haiachi kitu, inafundisha kila kona maisha ya maisha.